Yaani uitunze kama jinsi unavyotunza moyo wako.
Ulikawia wapi wewe? Mpaka vyombo hizi naanza kudemea kwa mahindi. Uliko wapi?
Si nilikuwa mtoi.
Leo nitamwambia mama. Unadema ile tabia yako ya kukawia. Wewe subiri.
Vipi mzee?
Alhamdulillah.
Mzee wangu, mimi nimekuita hapa, kuna jambo nataka nikwambie. Kama jinsi hapo nyuma ulivyoniambia, ikijaliwa kupata mchumba basi nikujulishe.
Ah, mwanangu, alhamdulillah kabisa.
Naam, ndio.
Ah, nasikia manake moyo wangu una furaha sana.
Naam.
Moyo wangu una furaha sana. Moyo wangu una furaha kubwa sana. Ah?
Tatizo sasa mzee, mchumba kweli yupo,
Mhm. Mhm.
ila sasa mzee wangu, mzee, siku ile nimekwenda kaniambia niende na bwana Karimu kwenye mashamba.
Naam. Naam.
Sasa pindi tulipokuwa tunapita pita, kuna binti mmoja nimeona
Mhm.
kabisa mzee, katokea kuvutia sana nafsi yangu sana kabisa, yani nimetokea kumpenda ukweli wa kumpenda. Lakini sasa binti huyo yupo na hofu sawa. Baada ya kutuona mimi na bwana Karimu, alifika anakimbia kwa muda huo, sawa.
Naam. Mhm.
Na siku jinsi zinavyojiri kwenda kwenda kwenda, jinsi zinavyokwenda kule shambani, nikakutana naye tena kwa mara nyingine, vile vile pia akakimbia.
Mhm.
Turi nyingine pia nikakutana naye tena kule kule na bwana Karimu kabisa, tumekuwa naye, nikazungumza naye kidogo, na kuna zawadi ya pete nimemwachia. Sasa mzee wangu, wewe ni mzee wangu na mimi ni mwanao, na umeniahidi ya kuwa katika tatizo lote lile takalonisibu nikujulishe, utanisaidia kadri uwezo wako.
Mhm.
Mzee, kikweli nahitaji yani ufanye jinsi yote huyo binti mimi nimpate, yani fanya jinsi yote mzee wangu, kikweli huyo binti mimi nimpate. Tena mzee, ni binti kwa jinsi nilivyomuona, ni binti mwenye hadhi ya chini, si kwamba ni tajiri au ni matajiri, no, bali maisha yao ni ya chini sana mzee wangu, si kama maisha yetu sisi ambayo tunayo. Sasa mzee wangu, kipendacho moyo mzee, kama jinsi unavyojua ndio shida, kwambia alhubu umri mzee wangu.
Mhm.
Sasa mapenzi ni upofu, so yani fanya kadri na uwezo wako mzee wangu, maana najua wewe una kila aina ya jinsi yote ya kufanya.
Mwanangu, wewe ni mwanangu wa pekee, mwanangu wa pekee, mwanangu wa pekee ambaye katika nafsi yangu wewe ndio wa kwanza, na huko mwanangu, katika mkono wa kiume unasimama wewe, katika mkono wa kushoto anasimama dada yako.
Naam, ndiyo mzee wangu. Naam, ndio. Naam, ndio. Naam, ndio, ndio. Naam,
Sidhani ya kwamba pana kitu ambacho tunaweza kuniambia ili nikatae. Kwa kweli mwanangu, mimi nina pesa, mimi mtaa mzima, mimi ndio wa kwanza kwenye pesa, nina mashamba, si ndio?
ndio kabisa kabisa mzee wangu,
Unajua kama mimi nina mashamba.
ndio. Naam,
Sasa sidhani ya kwamba pana kitu ambacho katika nafsi yako kinaweza kukusibu wewe eti nishindwe kukusaidia mwanangu.
ndio, kweli kabisa mzee wangu,
Mimi siangalii hali yao ya uduni au hali yao ya chini.
ndio,
Maadamu ushamuona ya kwamba ni Muislamu, Ana nuru ya Uislamu.
Ndio.
Mimi siangalie sema amesoma, siangalie ni familia ya kutajiri ya nini, la, mimi siangalie hivyo. Angalia thamani yake ya Uislamu, haki yake ya Uislamu.
Ndio.
Mwanangu, tatizo unaniambia hilo ni dogo sana. Ni dogo sana. Acha ile tatizo mimi nalifanyia kazi. Na sikawii mimi nakwenda kwanza hapo chini kwanza tuzungumze na mzee fulani na mzee Yahya pale.
Naam. Naam, ndio.
Alafu simu yangu hii nakuachia nayo.
Mm.
Endapo utamuona tena mara nyingine, nipigine picha fupi tena. Ndamuuliza mzee Yahya, ndio maana anajua watu mtaani hapa.
Naam, tashukuru sana mzee wangu.
Mwanangu ni mwanangu wa pekee.
Ndio kabisa.
Mimi ndafanya kile ambacho kinawezekana huyo binti umpate.
Naam.
Huyo binti umpate.
Nimpate.
Mwanangu kabisa unakosa raha. Na ndio maana kila siku nakuuliza mwanangu, mbona unaisha ni nini mwanangu?
Kweli kabisa mzee wangu.
Basi hilo jambo niachie mimi.
Insha Allah.
Niachie mimi.
Naam.
Basi simu yako.
Haina shida mzee wangu.
Endapo utamuona tena ni mara nyingine utapiga naye, utampiga picha kifupi.
Usina wasiwasi, mimi nitafanya kama jinsi ulivyoniambia mzee wangu.
Basi mimi naona kwa mzee Yahya pale kwa tuonane.
Haina shida mzee wangu.
Na
Naam. Mwende salama mzee. Salimia mzee Yahya.
sawa sawa.
Naam.
Kwanza ule jana ile gari yosha.
Ya, nilikuwa nimwambia na imani atakuwa ameshaiosha.
Ah, sawa sawa. Sawa sawa.
Naona umezeeka sana mzee wangu.
70 miaka 70 mwanangu.
Ni hatari sana mzee wangu. Jitahidi sana mzee.
Kuwa naam.
Nakutegemea. Naam. Hapa safi kabisa mzee, nishamwambia sana imani kabisa mambo yatakuwa vizuri, maana jambo lishafika kwa mzee hapa. Safi. Tupate lakini
Naam bwana Karimu. Mnamwona nimependa nikupite pembeni kwanza tuzungumze mawili matatu. Sababu unaona mwanangu ana raha. Mwanangu alipungua mpaka uso wake unaonekana kama alipungua. Mpaka mishipa ya shingo inaanza kuonekana sasa. Nataka uniambie sifa za huyu binti ambaye mwanangu anakosa raha kiasi kula hali kunywa hali. Nataka uniambie sifa za huyu binti. Wewe ni rafiki yake sana pekee. Nataka uniambie ili nijue mwanga ni mwanga gani ambaye kapitia katika njia.
Kikweli mzee wangu, unajua wewe ni mzee wetu, kwa sababu Juraiji miaka ambayo tunayoishi tunaishi kama ndugu, na isitoshe siwezi nikakuficha kitu ambacho kilichomsibu Juraiji au kinamkuta Juraiji.
No. Mm. Mm.
Kiufupi yule binti ni binti ambaye tulikutana naye ghafla kwenye mtoko kipindi tumeenda kuangalia mashamba, na haikuwa tegemezi letu wala hatukuwa nalo mkichwa. Ikabidi muda kidogo tukasikia mtu yuko naimba kwa sauti iliyokuwa nzuri nyororo. Ikabidi Juraiji aniulize, mbona nasikia kuna sauti ambayo sielewielewi, yani nzuri nzuri. Nikamwambia labda ni pembeni huku, tuendelee na mambo yetu. Hapana, inabidi tufuatilie sauti yetu, tujue ni nani ambaye yuko naimba.
Mm.
Muda kidogo tukafuatilia sauti hiyo, tukamkuta ni binti ambaye alikuwa yuko anachota maji. Alipomaliza kuchota maji, sasa ikabidi pindi pale yuko anataka kujitwisha kile kidude ambacho alikuwa amekitia kwa maji. Sasa ikabidi aimbe. Ile iko naimba, ghafla Juraiji alipomuona, sijui unajua binadamu kila mtu ana maumbile yake, sijui kilichomkuta Juraiji, sijui ni kitu gani kimemsibu.
Mm.
Yaani nikamwona Juraiji anafurahi, anatabasamu. Mimi nikajua labda ni mambo yake ya unajua kila mtu na moyo wake, kila mtu na akili yake. Nikamwambia kulikoni? Akasema ise mwanamke ana sauti vizuri. Ikabidi tumsogelee. Tulipomsogelea Juraiji akamsalimia, alipomsalimia akajimwambia kiukweli yaliyotokea ni marefu, ni marefu sana, ila kifupi ndio hivyo.
No. Bwana Karimu, sijakata kauli. Hivi hiyo binti unaweza kuniambia ukanipa tu mawili matatu penye anaishi?
Kikweli mzee wangu, binti huyo sijui anapoishi, ila na stori zake, yani sidhani kwamba zina uhakika, ila na stori zake nasikia mtaani wanasema sema kwamba binti yule analelewa na mamake wa kambo, mamake wa kambo anamtesa, yani ila sina uhakika.
Mhm.
Kwa kumuona nimemuona kipindi kile mtoni kule.
Naam. Jambo la pili, mimi sifati maneno ya watu ambao wanasema kila siku, sababu mimi ni tajiri sana katika mtaa huyu, alafu na mimi pia nijivunie mwanangu au mtoto tajiri. Mimi siangalie hali yao jinsi ilivyo, bali naangalia nuru yake Uislamu. Wala sifati maneno yao kingo anaishi katika nyumba fulani, nyumba ya uzalili, familia ya uzalili. La, mimi nitazame tu, je, swala tano anazo, Uislamu anao? Basi Karimu, nakupa kazi moja tu ya pekee, fanya utakavyo, lala uamke, waza uwezue. Nataka hiyo binti kesho kutwa nipate address penye anaishi. Kama ni baba yako, unajua ya kwamba ni baba yako, sitaki kumuona mwanangu anateseka katika mapenzi. Mapenzi najua si mapenzi yanavyouma. Nataka ulale uamke, waza uwezue, akili yako ibadilishe, ibebe nyuma na mbele. Nataka baada ya siku 3 nipate ripoti nzuri kwa huyo binti anaishi wapi. Alafu na zawadi yako nzuri sana ipo. Ni hayo tu, bila kuchosha. Nataka jua nilikuwa nakuita tu nikujuze tu uniambie muhtasari wa habari kuhusu binti. Na wala usina hofu. Nataka baada ya siku 3 nipate habari nzuri kwa huyo binti anaishi. Unaweza kwenda zako katika nyumba yako ya pili. Naam, inshallah. Naam, inshallah. Alaikum salam. Huyo binti ambaye anamtesa mwanangu. Okay, mimi sitajali tu ni maskini, sijali tu anaishi na mamake mdogo anamshika vibaya, sijali tu anaishi katika familia ya umaskini. Lazima nitafanya kile ambacho kinawezekana mwanangu ampate. Nitatumia kila mbinu, kila njia ili mwanangu George ampate. Okay, yangine tumwachie Mungu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Vipi hali mzee?
Salama alkhair.
Kwema?
Salama kwema.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Hali vipi? Ujambo? Nyumbani salama?
Tunamshukuru Allah.
Naendeleaje na hali?
Alhamdulillah kabisa. Samahani kwa kukusimamisha.
Bila samani, bila samani kijana wangu.
Nikizani unamfahamu mzee Diallo.
Ndio nampata mzee Diallo, mzee mwenzangu nampata vizuri sana.
Ndio. Mzee Diallo, yani jinsi unavyoniona hivi, niko na pita pita kila nyumba moja moja kuambia wazazi yani taarifa kwamba mzee Diallo amealika wazazi ambao wana watoto zao, wawaite watoto zao ili kuna kasherehe kama binti, unajua tena ule mzee hashindwi na chochote, huenda anataka kumtafutia mtoto wake binti, unajua tena mambo ya watajiri.
Kuna habari gani? Sawa sawa. Aha.
Ndio, ndio.
Sawa sawa.
Yani nilikuwa naomba sasa,
Kwa hiyo haiwezi sikupi hofu wala sikupi shida yote.
ndio
Hapo umefika kwangu mzee Asir na binti zangu wawili. Ila niwaambie wajiandae waje kwenye hiyo sherehe.
basi, inshallah.
Mimi ruksa nishatoa, haina shida.
Aya, inshallah.
Mwambie mzee Diallo asiwe na hofu. Mimi watoto nitawaita.
Aya, inshallah. Inshallah.
Nitawaitisha, watakuja huko katika hiyo sherehe, alafu inshallah tutaonana.
Aya, asalamu alaykum.
Haya,
Hao watu wanachekesha mama.
Mungu we. Yaani mwa watoto.
Ni hatari.
Yaani kuna vitu vyenyewe mnaletaga msimu mpaka mnatuchanganya si wazee. Yaani kila siku nakusikiaga huko chumbani unacheka, unacheka.
Tizama kisa nafanya. Mama, acha hawa.
Kajua saizi Lidia wangu amesha kwa kicha.
salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salaam wa rahmatullahi wabarakatuh. Karibu.
Habari za hapa?
Alhamdulillah tulikuwa tumezubalia kasimu.
Jambo.
Karibu kakiti.
Asante. Hapo
Tumezubalia kasimu hapa. Kuna vitu vya kuchekesha chekesha.
Haya, mke wangu, hapo kuna habari njema nimekuletea kabisa.
Hey. Mashallah.
Yasmini yuko wapi?
Tuambie.
Yasmini,
Abe baba.
hebu njoo.
Kwani hiyo habari nzuri na muhusu Yasmin?
Wanangu wote wawili wako hapa.
Hey.
Kwa hiyo mke wangu hapa mimi nina habari. Kuna kijana ambaye nimekutana naye barabarani, Karimu. Karimu unamfahamu?
Karimu
Karimu mmoja ki Karimu.
ule kijana wa kule kwa ule tajiri.
Aha, huyo huyo.
Kuna taarifa ambayo amenipa kwamba kwa mzee Diallo wanataka mabinti wa kijiji waende pale, maana kuna kijana wake anatafuta mchumba, lakini masharti ya kutafuta mchumba mwenyewe inatokea wanawake wa hapa kijijini kwetu waende pale wafanye kama ile kama show, unavyoona show, pite mbele yake na nini, atakayeona ameridhikana naye, amevutiwa naye, huyo ndo atakayemchagua. Kwa hiyo mke wangu, jitahidi waandae wanangu, wapambe vizuri, wakae sawa, waende huko kwenye sherehe, huko kwenye Diallo, mzee Diallo
Mama. Yaani mzee wangu, labda wewe hujaelewa vizuri. Acha kwanza nikueleweshe.
Ehe,
Kuna vitu vyenyewe uelewi. Unajua hivi, ngoja sasa
sielewi vipi tena? Mimi nikuletee taarifa afu niseme kama sielewi?
nikueleweshe.
Haya, nieleweshe.
Unajua katika hizo shughuli za kutafuta mwanamke kwa wao watu matajiri matajiri huwa hawachukui, sio hawajamaanisha wanawake wote wa kijijini, hapana. Maana yake wanawake wa kijijini wazuri wazuri kama vile Lydia, unaona? Sio watoto wenyewe wachafu, wenyewe wakogi, hawana mavazi mazuri mazuri, hapana. Wale hawastahili kwenda, watachafua heshima ya familia. Yaani kama mimi hapo lazima tumteue Lydia ndo aende kama kusimamia familia, unaona?
Haina shida, nifanyie kazi.
Kwa sababu naona Yasmini hafai.
Nifanyie kazi, ufanye maandalizi mazuri.
Yasmini hafai kwenda kule. Unaona Yasmini hana nguo nzuri.
Ah, mke wangu.
Yasmini, ngoja sasa nikueleweshe.
Wameita mabinti wa vijijini, yeye kwa nini atabaki Yasmini?
Hapana, hawajaita wabinti wote wa kijiji kama weye.
Ah, ndio nikuletee taarifa, alafu nikosoe tena.
Mimi niko nakuelewesha, maana nishaga uzulia masherehe ya hivyo mengi. Unaona Yaani hapo itabidi tumwandae Lydia ndo aende.
Haya, hamna shida.
Lakini wewe unataka tushushe heshima ya familia. Unajua tukimtumana Yasmini vile hajui kukoga, hajui kuvaa vizuri, ataaibisha familia. Itaonekana tuna familia yenye haijui malezi. Lakini mwangu tukimteua Lydia, unaona ni binti mzuri,
Familia inaweza inatakiwa sasa kumwandaa mapema.
Anapendeza.
Maana la mngambe likilia lina jambo.
Hapo ndo yani hapo ndo wasiwasi, lazima binti yangu nimwandae vizuri, lazima.
Fanya kabisa wepesi, siku simpiti.
Kwanza yeye mwenyewe mzuri, nitamwandaa nini? Wewe usihofu bwanangu. Yaani binti yangu wewe usiwe na wasi. Kwanza wewe mwenyewe mzuri. Yasmini, binti yangu kipenzi, mada haikuhusu. Nenda ukaendelee na shughuli za jikoni binti yangu kipenzi. Sawa mama?
Sawa.
Nenda ukatizame usiunguze mwanangu. Sawa? Maana hii mada haikuhusu binti yangu kipenzi. Sawa binti yangu. Yaani we lazima hii shughuli wakuchague wewe.
Kwa hiyo jitahidi gisi yote mke wangu, uandae maandalizi vizuri, tusije tukaanguka.
Sawa? Hiyo ndo wasiwasi.
Hii ndio neema hii.
Yaani hapo ndo wasiwasi.
Ndio neema hii, unasikiaga neema almaula wa neema almasir.
Hiyo nitaifanyia kazi. Yaani hapo nitaifanyia kazi mimi mtoto wangu lazima.
Jipange gisi yote mtoto mweke sawa.
Kwa uzuri wake huyu. Uzuri wake huyu lazima apate mchumba mzuri mwenye pesa yake.
Sababu watu sio mzee Diallo mwenyewe tajiri, ile binti kijana wake atafute mchumba ambaye ametulia.
Kama huyu, kama Lydia. Lydia anafaa.
Kwa hiyo kazi nimekuachia wewe.
Yaani hapo ndo wasiwasi.
Maana
Hapo kabisa unaniambia neno lizuri sana. Yaani unanikosha nafsi.
wanakuambia mjumbe auawi. Mimi ujumbe nishafikisha.
Asante na kushukuru sana.
Kwa hiyo mimi nakuachia yafanyie kazi hayo, okay sawa.
Mwanangu, yani hapa cha kwanza kuanzia hata soksi usishike. Hapo kazi yenye inabaki ni kwa Yasmini akufanyie kazi zote. Sitaki hata uchubuke hata kitu kadogo, maana wale wanatazama hadi kucha sijui nini sijui. Nataka uende umependeza. Yani hapo mimi nina tuhela tu nimeweka.
Acha useme.
Nataka nene kutafutie nguo nzuri. Unasikia? Nzuri. Hiyo siku tokeleze, yani kijiji kizima. Ule mtoto wa ule mzee macho yake yote kwako. Upo. Hadi raha kweli bahati.